Mheshimiwa Waziri, nikwambie tu ndani ya wilaya yetu ya Micheweni kama tunavyojua tuna changamoto kubwa, changamoto ya utoro. Nikwambie wilaya kupitia kamati ya ulinzi na usalama tunasimama kuhakikisha utoro ndani ya wilaya yetu tunauondoa. Na sasa hivi katika mikakati yetu tunasema hatumuangalii mtoto, tunamwangalia mzazi. Kwa hiyo mzazi yoyote, wazazi mupo? Wazazi mupo? Niwaambie mikakati ya wilaya kupitia kamati ya ulinzi na usalama ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi yote, mtoto wote mwenye haki ya kupata elimu katika wilaya yetu ya Micheweni anapata elimu. Mheshimiwa Waziri, kupitia kamati ya ulinzi na usalama tumesema sasa hatumuangalii mtoto, sisi tutamuwajibisha mzazi. Kwa hiyo wazazi, niwaambie tujipange sasa. Wilaya itapambana na wewe mzazi ambaye hadi sasa mtoto wako unamuweka nyumbani, mtoto wako unamtumikisha. Mheshimiwa Rais ndani ya wilaya yetu ya Micheweni katika kipindi kifupi katupatia madarasa 103 na nyie ni mashahidi, kwa sababu kwenye skuli yetu ile ya mjini Wingwi na sisi tumefaidika. Sasa ikiwa hao watoto tukiwaacha majumbani tu ama tukiwatumikisha, lile lengo la Mheshimiwa Rais halitofikiwa. Kwa hiyo niwaambie wazazi wenzangu, tuendeleeni kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ana nia nzuri na sie. Mheshimiwa Rais halali kwa ajili yetu wananchi. Kwa hiyo tunatakiwa tuzithamini juhudi anazotuletea. Dr. Mwinyi oye!